Baada ya demand ya machampion mtaani kuwa kubwa, nimeamua leo kumleta kwenu producer wa Champion ya KONTAWA, lakini pia na Nay wa Mitego, na kuna remix ambayo ilifanyika pia featuring Konde Boy Harmonize Jam Beats. Tuko naye hapa kupitia SamMisago Exclusive. Karibu kwa mara ya kwanza bro.
Asante sana, asante sana.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Sign tune yako inafahamika kama Jam Beats. Watu wanakufahamu vipi kitaani? Jina lako ni gani hasa?
Natumia Jambito.
Jam Beats.
Jambito, Jambito.
Okay.
Mwanzo nilikuwa natumia Jam Beats, lakini watu ndo walidecide kuniita hilo jina la Jambito kutokana na beats nazopiga ya Juma.
Okay. Ambazo kuna piga. Jina lako halisi? Juma.
Yeah.
Ili kuliswagisha kidogo tukaifanya Jam Beats, okay.
Jam, yeah. Ndio sisi kwenye jam, yeah.
Kwa nini alikuwa jina lingine? Juma ni jina lako ambalo lina historia gani?
Juma ni jina la serikali, yani nilikuwa nimepewa na wazee. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Machampion wamefurahi sana mtaani kukutana na ngoma yao ya kumaliza maliza nao mwaka, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo nilikutana nazo mtaani, lakini pia zilienda kwa ukubwa ule ambao nimeuona.
Yeah.
Msanii wa kwanza kumfikiria wakati tunatengeneza beat ya Champion alikuwa ni nani? Tungefahamu labda historia ya Champion kidogo ilitokaje mpaka kwenye beat akaja akakaa KONTAWA.
Sasa kwenye upande wa biti, kipindi tunafanya hiyo idea ilikuja tuko studio.
Okay.
Ilikuja tuko studio. Kumbuka KONTAWA aliniambia, mwanangu natamani tufanye kitu fulani inspiration. Pate dundo fulani hivi la inspiration. Kwa hiyo tulifanya tu kama tunafanya wenyewe, sikufikiria kama nifanye na mtu mwingine, tulikiandaa wenyewe iko kitu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikafanya beat, jamaa akafanya vocal. Yeah. Mara kwanza kabisa ilikuwa ni project ambayo imeshakamilika, haina collab. Yeah, yani project yenyewe ilikuwa yenyewe tu.
Yaani KONTAWA peke yake.
Yeah, ilikuwa KONTAWA mwenyewe tu peke yake.
Okay.
So likaja wazo baadaye la collab na wazo la remix.
Okay.
Yeah.
Wakati unatengeneza beat, mlikuwepo na KONTAWA pamoja au alikuta beat tayari ishatengenezwa?
Beat from the scratch tulikuwa wenyewe pamoja.
Okay, wawili.
Yeah, tulikuwa pamoja, yeah.
Okay. Wazo la Nay wa Mitego lilitoka kwa KONTAWA mwenyewe, kwa msanii au producer ndo alisuggest kwamba ili nyimbo ifanye vizuri au iwe na kitu fulani lazima akae kaka mkubwa hapa?
Wazo la collab ya Nay ilikuwa ni KONTAWA ndo alitoa wazo. Yeah, KONTAWA ndo alitoa wazo akasema kama inawezekana basi tumtafute Bromu tumweke ili tunaweza tukaongeza kitu pia.
Okay.
Yeah, tunaweza tukapata content nyingine pia.
Okay.
Yeah.
Hao wasanii wote walikuwa ni wasanii ambao unafanya nao kazi kwa mara ya kwanza?
Au ni mara ya kwanza kabisa kwa sababu sijawahi kufanya kazi na Nay.
Okay.
Yeah, sijawahi kufanya naye kazi, ni the first time.
For the first time.
Yeah.
How excited ulikuwa Nay anakuja anaingiza vocal au ulitumiwa tu tayari vocal zake zipo?
Hiyo nilifanywa kama surprise kwa sababu mwanangu alinitumia tu, mwanangu Nay kafanya kitu tayari.
Okay, ashaingiza verse zake.
Umeona, afu nikasema, bana, kashafanya kitu bro.
Okay.
Umeona, nikajisikia bana ni mtu fulani ambaye nipo maeneo na mimi unajua nina kitu cha kufanya. Umeona? Kwa sababu kama bro kasikiliza ile nyimbo kaifeel na mimi ndo nimecreate. Kwa hiyo basi na kitu pia, na kitu kikubwa naweza nikafanya.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kama producer, hii ndo kazi yako kubwa ya kwanza kuifanya ambayo imefanya watu wengi wakufahamu, au kuna kazi gani nyingine ambayo watu walikuwa hawakufahamu lakini ishai kwenda kwa ukubwa huu?
Of course katika kazi ambazo zimesogea ni naweza kusema Champion ndio kazi ambayo imeenda katika kazi zangu zote ambazo nimezifanya before.
Okay.
Nishafanyaga kazi na watu wengine nyuma, The Mafik, Barnaba, wasanii wengi, lakini project zingine hazijatoka bado. Lakini hii project ndio imefanya nisogee sehemu na watu wameisikia kwa kiasi kikubwa.
Okay. Kama producer, Champion kupokelewa kwa ukubwa mtaani imekufunza nini kwenye career yako?
Imenifunza kitu kikubwa kwa sababu ile nyimbo inazungumzia maisha fulani ya watu wa mtaani ambao wanapambana ili kufika lengo, yani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, si unajua. Kwa hiyo Champion ni mtu fulani ambaye ni anapambana from the hatua alipo anaenda sehemu nyingine mpaka anatoboa, ndo champion.
Okay.
Kwa hiyo yeah, nimejifunza kitu kwamba mtaani pia kuna maisha tofauti tofauti watu wanaishi, umeona, kutokana na comment za watu jinsi wanavyo comment nyimbo.
Okay.
Yeah.
Tunaweza kusema hii ni moja kati ya project ambazo pia zitaenda kubadilisha maisha ya KONTAWA. Inafanya vizuri kwenye platform tofauti tofauti. Mimi ningependa kujua kama producer, mtu ambaye ulikuhusika kwa kiasi kikubwa kwenye kucreate, kuna makubaliano gani ambayo mliweza kuingia wewe na KONTAWA nyimbo ikifanya vizuri? Kwa sababu najua yeye atapata royalties na streams na vitu vingine.
Of course makubaliano yapo, lakini Ya kimkataba.
Ya kimkataba kabisa. Okay.
Ya makubaliano yapo, lakini ni vitu ambavyo vipo kidogo kwenye chini ya draw, so unajua. Yeah. Lakini contact zipo.
Sawa.
Yeah, bro.
Mara ya kwanza unapewa taarifa na Kontawa kuna remix na yupo Konde Boy Mjeshi. Kwako uliipokea vipi kama producer wa kazi hiyo? Au kuambiwa chochote?
Nilipigiwa simu nikamwambia bana bro ka bless kitu anataka kufanya remix. Umeona? Nikasema dai bana, sasa hiyo ndio imezidi kuwa kubwa zaidi, yani bonge la impact kwa sababu bro mwenyewe ni msanii mkubwa pia, ashafanya kazi na wasanii na producers tofauti tofauti kibao.
Okay.
So unajua zile. Kwa hiyo dai hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa, yani kama inawezekana ifanyike tu, so unajua.
Okay. Kwa hiyo ukawa umebless tu moja kwa moja.
Mwanangu. Nisha bless yani, afu pia da ukizingatia bro ni mtu wa nyumbani pia, mimi ni chinga.
Okay.
Yeah, umeona. Kwa hiyo nikajisikia dai bwana.
Mtu wa homeboy kabisa.
Yeah, sure. Kitu kikubwa, yeah.
Sawa. Baada ya project kutoka imefanya vizuri, imeshika numbers za juu hata YouTube na sasa hivi pia streams inafanya vizuri pia. Lakini comments zimekuwa kama negative nyingi hasa kwenye verse ya Harmonize kwamba bro kama ameharibu ngoma ya Inspiration, ameenda kuweka mistari fulani hivi. Kama producer una kipi cha kuzungumza? Wewe unaona ni impact mbaya kwenye ngoma kama hii hapa?
Mimi sidhani kama kuna impact mbaya kwa sababu nilichokiona mimi kuna utofauti upo hapa katika hii remix. Kontawa yeye alichokiongea akazungumzia maisha ya mtaani yale, watu jinsi wanavyo, unajua zile hustle, tunavyo hustle.
Okay.
Alafu Harmonize yeye kaja kuzungumzia jinsi yupo kwenye game yake sasa hivi, yani vitu unajua kwenye level yake. Kwa hiyo sidhani kama kuna impact, kuna kitu kibaya.
Okay.
Kila mtu kasimama kwenye upande wake. Yeah.
Utajo wa majina labda kulionekana kama angeimba tu vitu vingine vya mtaa na ikawa fresh tu. Wala kutaja majina ikawa kama imeharibu hivi ngoma, watu wakaanza kudis kwa sababu naamini pia umepita mtandaoni umekutana na hizo comment nyingi sana.
Yeah, sure. Kwenye kutaja majina sasa hapo, mimi nilivyosikiliza mimi kwa sikio langu nimeona kuna tafsida pia, kuna ufichaji, mafumbo, sio jua mafumbo ya majina yale. Hajataja majina kama watu jinsi, sio jua.
Ametumia sanaa vizuri. Okay.
Asaki sio Asaki wa Tandale sio Kipala sio unajua.
Okay. Kwa hiyo inabidi utumie akili kubwa sana kuweza kuwafahamu hawa.
Yeah. Yeah, kwa sababu watu wengine ukisema hivyo hawajui.
Okay.
Yeah. Yeah.
Sawa. Impact imekuwa kubwa mtaani na nimesikia pia wewe licha ya kufanya production ni mwanamuziki pia. Ulikuwa una wish labda ngoma kama hii ingekuwa ni ngoma yako au una project zako gani ambazo mashabiki wanapaswa kuzifahamu licha ya wewe kuproduce Champion?
Of course natamani pia kwa sababu ngoma ni kali. Na niliitamani kwa mtaa mwenyewe nilimwambia, nikamwambia mwanangu ngoma kali, mimi nimeitamani. Nilimwambia hivyo hivyo.
Okay.
Umeona? Nafanya production pia na stand pia kama artist. Naandika nyimbo lakini pia umeona. Kwa hiyo niko pande zote. Niko pande zote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unafanya kazi ukiwa na studio yako peke yako, uko under management au unafanya vipi kazi? Na ni msanii gani unawish kuwa official producer wake? Kwa sababu nimeona saizi kuna baadhi ya wasanii, huwezi jua bana, tunagawana riziki, wanasafiri na producers wao, wanakuwa na official producers wao. Ni msanii gani unawish kufanya naye kazi?
Kwenye ofisi kwanza hapo. Mwanzo nilikuwa na tembea kwenye studio za watu. Unajua zile.
Leo Sinza, kesho Magomeni,
Yaani kama Daiwaka, kama Daiwaka kama alivyo boda boda vile, anachua chuma anapiga kesho yeye, yani kwa hiyo lakini sasa hivi niko na studio.
kesho kutwa Mburahati. Okay.
Niko na studio yangu mwenyewe. Lakini pia kwenye upande wa management sina management yoyote. Yeah, of course sina management yoyote.
Okay. Msanii gani unawish kufanya naye kazi kama official producer wake? Mtaje hapo kwa majina. Mwambie akusikia, ndo nafasi.
Msanii yoyote.
Au unaogopa kujifunga kwa sababu champ.
Mimi msanii yoyote ambaye anafanya vizuri naweza nikafanya naye kazi. Msanii yoyote yule, mradi tu tukiwa na chemistry basi tunafanya kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Siuoni ule umoja tena kama zamani wa producers. Kama kila mmoja ameamua kuwa na mitikasi yake, kila mmoja anafanya shughuli zake. Hii inatokana na nini? Zamani mlikuwa hata mnakutana mara mbili kwa wiki, mara tatu mnajadili mambo yenu, lakini sasa hivi sioni kabisa.
Yeah, sure. Kwenye hilo sasa mimi nadhani hiyo ni mtu tu mwenyewe kuamua ku combine na wenzake labda. Sio unajua. Lakini pia kuna vitu vingi vinakuwepo kwenye sisi maproducer tunavipitia. Changamoto naweza nikasema.
Okay.
Kwa mfano kama hii project ilikuwa ina kuna mtu pia share yake humo, ana kitu amefanya. Kafanya mixing.
Okay.
Umeona, mimi nilifanya beat nikafanya na project, yeye kaja kufanya mixing.
Mix. Yeah.
So kuna changamoto pia hapo, kuna signs za producers zinakuwepo kwenye project. Jamaa aliweka sign yake, alitoa sign yangu mwanzoni akaweka sign yake. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo tunavipitia. Kwa hiyo sometimes da kujichanganya changanya kule inakuwa mambo yanakuwa mengi sometimes, machangamoto yanaingiliana kama hivi da.
Ndo kunaleta mambo kama haya.
Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo, nadhani kitu hiko kimoja hapo kinasababisha tushindwe ku combine kwa kitu kimoja.
Okay.
Kila mtu anakuwa binafsi, unajua ubinafsi ule ndio unatufanya tusisogee.
So mzuri. Okay.
Yeah.
Kitu kimoja ambacho shabiki wa muziki mzuri anapaswa kukifahamu kutoka kwa producer Jam Beats ni kipi? Unaweza kuongea naye sasa hivi hapa.
Kitu?
Kimoja au viwili vitatu ambavyo shabiki wa muziki mzuri anapaswa kufahamu kutoka kwako. Una nini cha kumwambia shabiki? Umeongeza mashabiki wapya pia, kuna watu wanakufuatilia kama moja kati ya inspiration kwao.
Yeah.
Ongea nao sasa hivi hapa.
Nachoweza kuwaambia kwamba Jambito ni producer lakini pia ni artist.
Okay.
Umeona?
Unachohitaji kwao ni nini?
Ninachohitaji kwao ni support tu, umeona, support ya kutosha, hivyo tushikane mikono kwa sababu siku zote wanasemaga ukitaka kwenda mbali lazima uende na wenzako. Umeona, ili ufike chapu, lakini ukitaka kwenda mwenyewe utafika chapu alafu itakuwa hamna mchongo.
Okay.
Kwa hiyo kama tukishikana kama hivyo, yeah, support nyingi inahitajika kwa shabiki, unajua.
Utakuja utakuwa peke yako peke yako.
Yeah.
Sawa, huenda pia tutegemee remix nyingine ya tatu na ya nne au remix ambayo wapo wasanii wengi au hamna kitu kama hicho.
Inaweza kupatikana remix nyingine kwa sababu ngoma ni kali sana, afu ngoma imekuwa kubwa, umeona ngoma imekuwa kubwa.
Okay.
Ingawa kuna comment zingine pia za watu nilikuwa nasoma wanasema ngoma hata kama isingefanywa featuring
Ilikuwa inaenda tu yenyewe.
au remix ya Konde Boy ingeenda, si unajua.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kama hata akitokea mtu mwingine anataka kufanya remix ni kitu kizuri. Yeah.
Mwambie mtu anayetaka kufuatilia, mtu anayetaka kupata huduma yako, kufanya kazi na wewe sasa hivi, anakupata vipi kwa mawasiliano na kwenye social media?
Social media natumia Instagram natumia Jambito, jam_bito, Facebook pia Jambito. Yeah.
Hivyo tu.
Yeah, hivyo tu.